Na mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba baada ya uchaguzi wa Marekani kuisha ambapo Trump ameweza kushinda kuwa rais wa 47 katika taifa hilo la Marekani, na alikuwa anachuana vikali na mwanamama nani kwa jina la Kamala Harris, ambapo tunaona Trump ameweza kushinda. Na baada ya uchaguzi kuisha tunaona makamu wa rais Marekani ambaye alikuwa mgombea urais wa Marekani aliyeshindwa dhidi ya rais mteule Donald Trump amempigia simu Trump na kumpongeza kwa ushindi, ambapo Kamala Harris ameweza kumpigia simu, ambapo amempigia simu Trump na kumpongeza kwa ushindi, kitendo kinachoashiria amekubaliana na matokeo hayo ya uchaguzi. Kamala amempigia Trump kumpongeza na wameongea pia kuhusu mchakato muhimu wa kukabidhi madaraka kwa amani na umuhimu wa Trump kuwa rais wa Marekani, wote bila kujali tofauti au itikadi ya vyama. Kambi ya kampeni ya Trump imepongeza alichokifanya Kamala wakisema ni ukomavu wa kisiasa. Sasa kama unavyojua Trump baada ya kushinda wengi walitegemea kumuona Kamala akishinda kwa sababu walikuwa wanatamani kuona mwanamke akishinda katika uchaguzi wa nchi hiyo ya Marekani. Sasa ukiangalia ni kama watu wa Marekani wanafuata sana demokrasia. Kama unafuatilia kwa makini uchaguzi wa Marekani, stori zote unazijua, taarifa zote unazo, unachambua na kunyumbua demokrasia ya watu. Nyumbani kwako vibaka wanatawala, wapinzani wanatekwa mchana huwa na rais. Haya, mwingine baada ya uchaguzi huo kwa sasa hivi watu wataona jinsi gani Marekani itakuwa great again, au sio? Maanake anasema kwamba anataka kufanya Marekani iwe incredible tena. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na Trump kushinda? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.